Wairimu Kimani inaibua maswali chungu nzima. Serikali kupitia hazina ya kitaifa imetoa kima cha shilingi bilioni 18 zitakazoenda katika fedha za maendeleo ya maeneo bunge CDF. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa alithibitisha hayo bungeni wakati wa mjadala kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Ichung'wah alieleza kuwa serikali inajitahidi kuachilia kima kilichosalia chini ya muda wa wiki moja.
7.2 billion shillings in the financial year 2022-2023. The National Treasury has so far disbursed Kenya shillings 18 billion. In addition, a further disbursement of 5 billion shillings is being processed to be released on Friday, that's tomorrow. And a further Kenya shillings 5 billion will be released on Tuesday of next week. This brings the total disbursements to Kenya shillings 38 billion. The National Treasury hopes to clear the outstanding balance of 19.2 billion by the close of the financial year.
Is that when I look at this budget, at the backdrop of having only one teacher by JSS class, and that instead of increasing more money to the education sector, we are doubling money in the office of the president.
I believe the regulations and administration set within the budget estimate guarantee that there is a balance in terms of tax balance.